Ya, nafikiri hadi kwa muda huu tuko salama na timu, wachezaji wote wana ari, wachezaji wapya kikosini pia nao wana ari, wana hamu ya kuonyesha kitu walichokuwa nacho na kusaidia timu yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu kama wachezaji nafikiri kila kitu kipo sawa, kila mtu yuko tayari anasubiri mchezo.
Mimi ni mmoja wa wachezaji ambao wana uzoefu na kuhesabu muda. Na waambukiza nini wachezaji vijana kuelekea katika mchezo muhimu kama huu?
Na sana sana kuambia wajiamini, nafikiri mtu wote aliyekuwa katika timu ana deserve kuwa hapa. Kwa hiyo tunahitaji mchango wa kila mtu, mwenye uzoefu, mgeni, tukijumlisha hivi vyote kwa pamoja nafikiri tutapata kitu kusaidia katika mchezo wetu unaokuja.
Wa Tanzania tuna matumaini, wanatamani kufuzu kombe la dunia. Kuna chochote ambacho tunaweza tukawaambia?
No, mpira chochote kinawezekana. Huwezi kuahidi 100%, lakini naamini sisi kama wachezaji na timu kazi yetu ni kutoa 100%, kujitahidi kupata matokeo mazuri kwa kadri tunavyoweza, then matokeo yetu ndio yatatusaidia kuona wapi tunaishia, kama tuna qualify au hatu qualify, lakini kwa jinsi tulivyo tunatamani ku qualify.
Ninja, Zambia ni mshindani wa kiasi gani kwetu kama taifa kuona katika nafasi tunayohitaji wao wawe sehemu ya pale ambapo tunahitaji? Tukutana nao kwenye AFCON tukapata sare ya 1-1. Safari hii tunakwenda kukutana nao kwa nia kufuzu kombe la dunia. Tunawachukulia kama mshindano namna gani?
No, ni mshindani mgumu, timu nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini naamini pia kwa upande wetu ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Ukiangalia matokeo ya mchezo wetu uliopita ilikuwa draw na tungeweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwao nafikiri inaweza kuwa kama ni alarm, wameona tupo vizuri kwa kiasi gani. Kwa hiyo mechi itakuwa nyepesi na naamini hivyo, lakini na sisi pia tumejiandaa kwa chochote kitachotokea. Ukizingatia pia tunacheza away, tutatoa 100% na.